Utamaduni, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Pili, ni washukuru sana waandaaji wa mkutano huu, lakini pia kuelekea tamasha letu la Maasai Cultural Festival tarehe 15 mpaka tarehe 16. Nitumie fursa hii kuwashukuru sana Mamedia Production na uongozi wake wote kwa ujumla, lakini pia niushukuru sana uongozi wa kijamii wa Malaigwanani kushirikiana pamoja katika kuandaa shughuli hizi za awali kuelekea tamasha letu tarehe 15 mpaka tarehe 16, tamasha maalum la utamaduni wa jamii ya Wamasai. Jamani, hongereni sana. Nimshukuru sana mzee Isaac Ole Kisongo, mwenyekiti Malia. Nimshukuru Olesos, mwenyekiti Lukumai, lakini pia nimshukuru katibu mkuu wa Malia mzee wetu Amani Lukumai. Nimshukuru kaka yangu ndugu Lekoko Lepilali, mkurugenzi wa tamasha hili la Maasai Cultural Festival. Na kwa kipekee kabisa nimshukuru sana meneja wa Yas kanda ya kaskazini, waliokuwa Tigo sasa hivi wameitwa Yas. Hao ndio wadhamini wa shughuli yetu hii. Hivyo natumia fursa hii kumshukuru sana, pamoja na wadhamini wengine mbalimbali ambao wamefanikisha kwa namna moja ama nyingine tumeanza kukutana leo hapa mpaka tarehe 16. Niwashukuru wananchi wote waliofika maeneo haya, nivishukuru vyombo vya habari kwa ujumla. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana. Sasa niko hapa kwa ajili ya jukumu moja tu la kuelimishana nini maana ya utamaduni, nini maana ya utamaduni usioshikika, nini maana ya utamaduni unaoshikika, na ni kwa nini serikali tunahamasisha mambo kama haya, jamii zetu mbalimbali, makabila mbalimbali waige mfano kutoka kwa kabila la Wamasai. Kwa hiyo tuna sababu za msingi sana. Wamasai hapa Tanzania ni moja ya kabila namba moja wanaoonekana kitaifa na kimataifa kuheshimu, kulinda, kuthamini na kuishi utamaduni wao. Wamasai hongereni sana jamani. Yaani mnalitangaza kwa sehemu kubwa sana taifa letu nje. Sasa kwa haraka haraka bila kupoteza muda, nikizungumzia utamaduni kama utamaduni, naweza nikasema ni jumla ya mifumo yote ya maisha yetu ya asili tangu enzi za mababu. Huo ndio nini? Utamaduni. Mifumo yote ya maisha, mifumo ya kiutawala, mifumo ya